Yeah. Sasa umewahi kuwa hapo wakati mtu anakuambia bana, mtu amewahi kuambia hiyo software inafanya sijui kwenye Windows XP peke yake, inafanya Windows XP peke yake, inafanya Windows Vista peke yake, inafanya sijui Windows 8. Yaani unakuwa hapo umechangiwa, mtu anakuambia bana, hiyo software itafanya tu kwenye Windows 98, sijui kwenye Windows 10, sijui. Sasa hapa tunataka tujaribu kuonyeshana hii software inakusaidia kukorofisha kwamba kama ni system yako ni maybe ni Windows 7, unaifanya Windows 10 ikue kwenye Windows 7, au maybe kama program, kama uko na Windows 10 hizi za kisasa lakini program inatumia Windows XP, sasa unaifanya hii XP ifanye kwenye Windows bila kununua laptop nyingine, sijui laptop ya XP, sijui laptop ya Windows 7, sijui laptop bila kununua, yani kutumia tu ile laptop kompyuta moja tu, lakini hiyo kompyuta moja inakuwa na hizi system nyingi nyingi. Sasa unajua program zingine unaweza kutaka ingine inafanya kwenye Windows, ingine inafanya kwenye Linux, ingine ya Mac. Sasa unasema sio lazima sijui uwe na kompyuta ambayo ni ya Linux, sijui Red Hat, sijui kompyuta moja hiyo ambayo uko nayo inaweza kubeba kazi tofauti tofauti hata usiponunua kompyuta nyingine, hata usiponunua. Sasa hii software itakusaidia kufanya hii kitu. Yaani hiyo laptop yako moja au kompyuta yako moja ya Windows inaweza kubeba kila, kwa sababu jua kuna system tofauti tofauti. Unaweza kukuta maybe system ya Android haifanyi kwenye Windows. So hii software kuna kukorofisha na jinsi ambayo inakuonyesha. Kwa mfano naona kama hapa hii ni Windows, hii ni XP, lakini imebeba Windows Vista. Unaona hii ni Windows, hii unaona kama hii ni Windows 7 lakini imebeba Windows, imebeba XP ndani ndani kwenye Windows 7. So yani kompyuta hiyo, kompyuta moja unaifanya ibebe zaidi ya operating system zaidi za nyingi. Unaona kama hapa hii ni XP lakini imebeba Windows 7. Sasa hii program ambao ndo tumefanya hii software itakusaidia kufanya hivi. Si kwamba lazima ununue kompyuta nyingine. Unaweza kuwa unafanya, unaweza kuwa maybe unataka, unaona hii kompyuta moja na hii ile nyingine mbili, hii nyingine tatu, unaweza kufanya vitu, usibebe kompyuta nyingi. Unaona kama hii ni Windows, unaona kama hii ni Windows lakini imebeba operating system ya Ubuntu. Unaona imebeba operating system ya Ubuntu. Ina maana kama kuna kazi za Ubuntu unatumisa hiyo kompyuta yako moja ambayo ni ya Windows, au kama Windows kompyuta yako ni ya Ubuntu unafanya, unaweka operating system hii. Hata kama kompyuta yako ni Mac, unaikorofisha inabeba Windows zingine, operating system zingine. Unaona kama hapa hii ni Windows. Unaona kama hii ni Windows lakini imebeba Mac, ile Mac. So hizi operating system zina tofauti tofauti na zingine, na unakuta vifaa vingine vinafanya kwenye hii lakini havitafanya hii. Sasa ngoja, unaona kama ngoja ni install moja hapa nikuonyeshe jinsi ambao kitu ambao na ngoja ni install moja. Wewe fuatia, then you see, then alafu download hii software. Ni bure tu, hii software ni ya bure. Just download it for free. The serial number, kila kitu, sio demo, kila kitu kipo ndani, tunakupa bure, password, kila kitu kipo, okay? Sawa. So angalia jinsi ambao unaona kama hapa. So unaona hii, so unaona nimeinstall hii, so unaona hii ina install, naweza hata kuifanya kubwa. Hii ina wakati pia tayari niko na hii nyingine, hii Windows nyingine, unaona? So Windows ziko mbili kwenye kompyuta moja. So that's what I'm telling you to do that. Hii ina install kwamba tukigusa hii, tukifanya wakati tunafanya ujanja wetu, tukiharibu hii, ina maana hii itakuwa, tukiharibu hii, ina maana hii ya kwa kama unatumia hautakuwa umeisumbua, utakuwa unasumbua tu ile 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 ambao una install, okay? So ili kwamba hata ukikosea, hata ukifanya nini, hii ndio itakuwa inafanya kazi, okay?